Asante.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni mama yake na Zailisa.
Mama, hongera, umependeza kweli kweli, na unasema leo kwenye jambo la binti yangu lazima nipendeze. Mama mzaa chema kabisa. Kwanza umefanana sana na binti yako. Hongera.
Asante.
Ni siku kubwa sana leo, anakwenda kufanyiwa engagement, anakwenda kutengeneza sasa mazingira kwenda kuingia kwenye ndoa. Kama mama, ulilipokeaje hili?
Nimepokea kwa furaha.
Sasa na Zailisa ni binti yako wangapi? Mtoto wako ni
Wa pili.
ana kaka au ni dadake?
Ana kaka.
Sawa sawa. Sasa tumepata taarifa Manara anakwenda kuweka engagement. For the first time unapokea taarifa kama mama, ukuwa na wasiwasi, ulikubali kwa mikono miwili au ulikaa kufikiria, kushauriana na binti na kadhalika?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu Zai ni mwanamke, Manara ni mwanamume. Kwa sababu Zai ni mwanamke na Manara ni mwanamume. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu alishakuja kujitambulisha kuwa yeye ndo anatarajia kumuoa. Tumefuata taratibu zote za dini, tunashukuru tumemaliza. Kwa hiyo linaloendelea ni ila kuvishana pete.
Ulilizia kwa mikono yote miwili. Of course, alipata ndoa lakini ilipata changamoto ikudumu kwa muda mrefu. Ulimshauri kitu gani sasa baada ya changamoto ile ya kwanza sasa kutengeneza sasa kuingia kwenye ndoa nyingine?
No comment.
Unachomtakia ni kila laheri kwa ndoa yake.
Namtakia kila laheri kwa ndoa yake mpya.
Una nini cha kuwashauri kapo yao hii?
Nawatakia kila laheri, naombea kwa Mwenyezi Mungu awasaidie, Mungu amjalie akadumu kwenye ndoa yake, wapate watoto.
Mahali imeipokea kwa mikono miwili kiroho safi kabisa.
Tumepokea kiroho safi.
Sawa. Haya, tunaendelea kuzungumza na wanafamilia. Mama hana maneno mengi sana, naona anasubiri shughuli. Hataki kuongea sana. Heshima yako mwana.
Marahaba, mambo.
Salama kabisa. Ni nani kwa?
Mimi ni dada wa Zailisa.
Okay, hongereni sana kwa kufika leo kwenye shughuli.
Tunashukuru, asante.
Sikiaje mwanafamilia, leo mnakwenda kwenye jambo jema kabisa hili?
Tunajisikia furaha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na nini cha kumwambia Zailisa siku kubwa ya leo?
Mungu tu amjalie heri, aende akatulie. Kikubwa ni uvumilivu basi.
Asante. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuena Saidi. Mimi ni wifi yake Zailisa, mke wa kaka yake binamu wa Hemedi Juma Karata.
Kwa upande wa Manara huko.
Niko upande wa Zai. Yaani Zai kaka yake binamu ambaye ni Hemedi Karata, mimi ndo mkewe.
Okay, sawa sawa. Hongera sana kufika kwenye tukio hili kubwa kabisa. Unajisikiaje leo kwenda kushuhudia tukio hili la binti yenu?
Najisikia furaha kubwa sana kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Kwa hiyo nafurahia sana.
Wakati mnapata taarifa, bila shaka kuna mambo ya kushauriana na nini. Kwa upande wako ni hatua gani ambazo ulisema unazichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kushirikiana katika hili?
Yaani rudia swali, sijaelewa.
Wakati mnapata taarifa kwamba binti yenu anakwenda kuolewa na Haji Manara, of course nafahamu ni mtu maarufu, kumekuwa kuna story nyingi sana, mambo ya ndoa, changamoto za hapa na pale. Wewe kama wewe, kwa upande wako, cha kwanza kabisa uliona mbona kama changamoto, uliweka doubt au nini, au kwa upande wako ulikubali kabisa kwa moyo mweupe?
Mimi nimekubali kwa sababu hata kama ni Manara ni mtu maarufu, lakini bado ni mwanamme. Bado ni mwanamme na Zai ni mwanamke, anaruhusiwa kuoana. Kwa hiyo nimekilichukulia tu kawaida, sikushtuka.
Sikia maneno bana, anaoa anaacha, anaoa anaacha, ndoa zake hazidumu na nini.
Hapana, ni vitu vya kawaida kuolewa na kuachwa. Kwa hiyo hatukuona ajabu sana.
Wakati mwingine ni changamoto tu, na iliyomkuta yule huyo sasa simkute akawa mengine kabisa.
Hivyo hivyo, maana hata mababu zetu na bibi zetu walikuwa wanaoana na kuachana na bado wanapata mke mwingine na yule anapata mume mwingine, maisha yanaendelea. Kikubwa ni dua tu, tunamwombea Zai lisitokee tena. Haya, asante.
Sana. Hongera, umependeza. Mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama kabisa. Hongera, umependeza sana.
Asante.
Mama, wewe ni nani kwa Zailisa?
Ni mamake mkubwa.
Okay. Mama mkubwa, hongera sana kufika kwenye tukio Leo hii mnakwenda kutengeneza mazingira sasa ya kwenda kuanza process za kwenda kumkabidhi binti yenu kwa mume wake mtarajiwa. Kama mama mkubwa, wewe ulipokeaje taarifa hizi za binti yako kwenda kuolewa?
Kwa kweli nilifurahi, ni jambo la heri. Yote ni mipango ya Mungu.
Sawa sawa.
Tunalishukuru.
Yeah. Wewe ni mama ambaye una experience kubwa ya maisha ya ndoa. Of course, hawa mabinti wamekuwa wakipitia changamoto. Hongera, umependeza kweli kweli.
Asante, nashukuru.
Leo umekuja kwenye shughuli hii, unaweza kujitambulisha ni nani kwa familia?
Mimi ni mama yake mkubwa Zaylissa. Baada ya mama yake kuzaliwa, baada ya mimi kuzaliwa akafuata mama yake.
Okay, sawa sawa. Hongera sana. Na mnajisikiaje leo kuja kwenye jambo jema la binti yenu?
Yaani nasikia furaha sana kwa sababu ndoa ni heshima, lakini pia ni stara. Kwa hiyo naamini mtoto wangu atastirika kwa jambo hili linaloanzia leo.
Okay, sawa sawa. Wewe ni mama, umeishi muda mrefu maisha haya, unajua vitu vingi sana. Zaylissa ni binti, una nini cha kumshauri yeye pamoja na mume wake mtarajiwa?
Ninachomshauri mwanangu awe mvumilivu, awe mtulivu, lakini pia asisikilize maneno ya watu. Kila mtu ataongea la kwake, lakini mwisho wa siku atabaki Manara atakuwa mume wake, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah.
Wakati unasikia sasa Manara kwenda na umekuwa ukisikia maneno kwenye mitandao na kadhalika, ukupata wasiwasi, binti yangu tukamkabidhi kweli hivi na nini, yani kujiuliza uliza maswali benki na nini, haikuwa leta shida namna hiyo kwa familia?
Kwa familia haikupata shida sana, kwa sababu unajua kila jambo Mwenyezi Mungu analipanga, na kwa vile Mwenyezi Mungu kapanga, basi inshallah litanyoka tu kama lilivyotarajiwa.
Kwa vitu vingine ni maneno tu yanazungumzwa, lakini nyinyi hamkujali.
Hayo ni maneno, hatukujali, na maneno yapo. Maneno tumeumbiwa binadamu, kila mtu atasema lake. Kwa hiyo hatuwezi kupata pressure kwa hilo.
Naam, naenda kuzungumza na wanafamilia ambao wamekuja hapa na wamependeza. Heshima za hapa na pale, wewe unaweza bila shaka umedumu kwenye haya maisha na kadhalika, una nini cha kushauri ukiwa kama mama?
Mimi namshauri mwanangu awe mvumilivu. Baba ametuletea mwenyewe, tumempokea, tumemkubali kama alivyokubali mtoto wetu. Basi inshallah tunamtakia kila la heri na ndoa ipite ya heri. Ndio nachomtakia mwanangu.
Mama, tunashukuru sana.
Asante.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.